Yaani jamaa yangu kwa kweli umenitoa. Sikutarajia mimi ule demu akanicharajia.
Nini tena ndugu yangu Kiwembe?
Yaani jinsi ambavyo nilivyokwenda nimekutupilia mimi hapo demu nimemwambia nimemzungumzia nataka nimuoe. Anikatalia mbali. Sasa kweli hivi kweli na kunisifia kote huko mimi demu huyo kanitarajia kweli. Sasa wewe mimi nakuelekeza na wewe unaanza kucheka, maana yake nini sasa?
Kiwembe bwana, ila ulienda na hela?
Yaani kwa kweli na wewe jamaa yangu, yaani mimi nienda na hela kabisa mimi. Mimi kabisa mimi Kiwembe nienda na hela. Wakati mimi naangalia umaarufu wangu jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeenda mimi nimeutupilia. Mimi kazi yangu mimi ni kumpiga maziwa tu. Sasa mimi hela ya nini?
Wanawake wa sasa hivi ndugu yangu wanataka sasa. Yaani mwanamke sasa hivi bila pesa.
Karibu sana rafiki yangu Kifaili.
Aisee, mimi nashukuru kwa kweli, nashukuru sana kwa kweli. Naona milima haikutani ila binadamu sisi tunakutana. Kutegemea kama takuja nikutane na wewe kama hivi.
Sawa sawa. Sasa mwanangu, kwa mazingira kukutana nayo kule, mbona sio mazuri na sio rafiki kwako.
Ndugu yangu ni sawa, lakini changamoto ni nyingi sana nilizopitia. Ila kwa kuwa nimeshafika hapa, nadhani kila kitu kitakaa sawa. Tutakaa tutazungumza. Nitakueleza kila kitu.
Sikiliza wewe, mimi hakuna cha hela jema. Mimi jamaa yangu mimi nataka nikwambie, mimi kwa hela hamna kwa demu. Kama kikubali maisha yanaendelea, lakini habari za kuniambia mimi nikampe hela mimi yule demu hapana. Yule demu nampenda kabisa, lakini ndio hivyo.
Ndugu yangu Kiwembe, wanawake sasa hivi wanataka hela. Yaani mwanamke sasa hivi bila sasamba, ndugu yangu, sidhani kama atakusikiliza.
Mimi nishakwambia wewe jamaa yangu, mbona wewe mbishi bana? Ngoja mimi niondoke, maana nakaa kazi kule. Wewe unaniona saizi hapo. Basi haina noma jamaa yangu.
Haya, haya, poa Kiwembe.
Hebu niambie, kuna tatizo gani? Mbona safari yako haina maandalizi yoyote? Kuna shida ipo?
Kwanza mimi naweza nikasema hapa na takribani wiki moja na nusu niko hapa na nimezunguka bila mafanikio, ila mimi namshukuru Mungu tumekutana. Nadhani tutakaa tutazungumza vizuri, mambo lazima yatakaa sawa.
Sawa, ni kweli.
Ila mimi nashukuru sana kwa ukaribu wako kweli.
Bana, mimi nakukaribisha sana, hapa ndo nyumbani.
Ndio, asante sana ndugu yangu, asante sana bwana.
Yaani jisikia amani kabisa. Ndio, unajua leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo tunapeana hivyo, waga yako hivyo maisha.
Kwa kweli ni sawa, nashukuru sana kwa kweli, asante sana, siku nyingi, asante sana, asante sana kwa kweli.
Eti, karibu sana rafiki yangu. Ndio. Sasa ngoja mimi nipokee mzigo niweke ndani.
Basi sawa sawa, mimi nakushukuru sana.
Aya.
Upo bwana Medadi?
Nipo bwana mimi.
Ndio.
Mambo
Poa, vipi?
fresh mzima?
Mzima, karibu.
Asante. Da, nimeona umekaa muda mrefu peke yako hapa.
Huwa napenda tu kukaa peke yangu, maana na vitu vyangu kichwani, kwa hiyo sihitaji kampani ya mtu yoyote. Kwa hiyo ndo maana umeniona nimejitenga huku peke yangu.
Okay, sio mbaya, but naomba nikuombe kitu kidogo dada.
Niambie.
Nisaidie namba yako.
Namba tena?
Lakini umeniomba kampani ya kukaa kuzungumza.
Yes. Lakini sio kwa ubaya.
Sio mbaya namba yangu ya simu. Yaani una shida gani ambayo ya kufanya hapa unashindwa kuongea mpaka utanipigia simu baadaye?
Sijali, ni vile tu na haraka ya kutoka, muda haunitoshi, kwa hiyo
Hii hapa. Pia huwa sipendi usumbufu kusumbuliwa. Kwa hiyo piga simu ukiwa na pointi ya muhimu.
sijali. Asante.
Aya, karibu.
Okay. Naweza kukuacha?
Aya, poa, usijali.
Poa.
Watu wengine bwana. Aya.
Beti.
Abe kaka. Abe.
Jana ulisema kuna mahitaji humu ndani ya maisha.
Ndio.
Nakupa hii kadi ya benki ukatoe pesa ya mahitaji unayotaka. Sawa? Then uwahi kurudi maana kuna sehemu nataka niende.
Sawa kaka.
Uwahi kurudi.
Ah, sawa.
Odi. Oa. Sasa mbona uitikii? Ah. Dogo mambo. Mzima.
Mzima.
Mm. Bila shaka hapa ndo kwao na Asha.
Ndio. Kwani wewe nani na una shida gani na Asha?
Ah? Sio kwa ubaya. Ila ni vyema ungenikutanisha naye. Maana nina ujumbe kumuhusu.
Sawa. Basi subiri ngoja nikakuitie.
Hapo.
Yaani jamaa umepotea kweli.
Nimepotea.
Ah, yani kwa kweli wewe, yani mpaka nashindwa nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Vipi makambale yako umeyaleta?
Kwa kweli kambale kwa msimu huu wa mvua nimeharibikiwa sana. Na ndio maana umenikuta hapa niko nawaza. Kambale zangu zimeharibika zote. Umeona bwana Kiwembe?
Ndugu yangu kumbe nawe, yani wewe bado unafuatiliaga tu makambale. Eh? Kweli unapoteza muda. Juzi tu mimi jana tu nimepita hapa kwa mke wako nikakukuta haupo. Uko kwenye mamtoni huko. Yuko anaoshaosha majungu. Hivi kweli utandawazi ni wa kupikia machungu kweli? Saa hizi ni utandawazi, ni masufuria. Aja, yani wewe jarufu kabisa la jamaa yangu, kumbe wewe ni hopeless mandazi vitumbua.
Hivi Kiwembe, nikuulize swali. Wewe vile vyungu enzi za zamani ulikuwa hujavitumia? Eh? Ha, nikuulize so haujatumia vyungu?
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Nishakaribia.
Dogo, pata vile vitu.
Karibu kiti.
Nashukuru sana. Hey. Na habari za hapa?
Nzuri tu za kutoka.
Uko salama?
Ni kwema kabisa.
Uko kwema?
Niambie.
Bwana, mimi nina barua kutoka kwa Kifaile.
Barua ya kutoka kwa Kifaile?
Ndio.
Sawa.
Barua yenyewe hapa.
Kumbe wewe unielewi wewe. Basi hebu tuachane nao. Mimi nimekuja na mastori yangu. Wewe unanijua mimi mzee wa nani?
Leta story.
Mzee wa mastori.
Hapo safi.
Hivi kweli wewe umepata hadithi ya nani? Ya Kifaile.
Kifaile.
Huyu Kifaile shalo shalo huyu mpenda mademu.
Ah, yule mfupi kidogo mnene kidogo.
Huyo huyo.
Ehe.
Nakwambia shaswako wao.
Ameswagwa.
Mimi kwa kweli sijui vilivyoandikwa humo, ila mimi hapa nimekuja kumsalimia bibi yangu. Ninakaa muda wa siku mbili. Kwa hiyo ukisoma, ukimaliza kusoma utanirejeshea majibu. Nitaondoka, nitaenda kumpa taarifa hizo kutoka kwako.
Sawa. Mimi nitakaposoma nitakurejeshea majibu. Sawa.
Basi mimi naondoka.
Hapo karibu tupo.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Yaani kashafukuzwa pale kwao.
Aha, sasa hapo ungeongea kwa kueleweka. Mimi nikajua amesagwa.
Mimi nakwambia shaswagwa na saizi mimi ndo batamu sasa.
Eh?
Na yule demu wake yule Asha yule. Namtakaga mimi yule. Sasa huyu ameshaingia kwenye kingi zangu, kwenye nafasi zangu. Wewe ngoja nimfanyie kazi. Tena mimi nimefurahi sana.
Ila mimi nahisi kambale zangu huko sasa. Naona kama vile zina nani. Ngoja mimi niende nikamalizie kubanika banika. Maana sasa wewe mimi jamaa langu hamna.
Unaenda kweli wewe? Wewe. Hivi huyu harufu huyu. Kwa kisa nimemzungumzia mimi Asha. Ndio maana ameondoka ghafla. Atajijua mwenyewe sasa. Na mimi niondoke maana hapa sasa hivi nishakuwa jamu.
Awe nani? Njoo. Samahani, mambo?
Poa.
Hivi umemwona mdogo wangu Tiu?
Nimemuona kule na kijana fulani hivi simjui.
Basi sawa, asante.
Haya.
Vipi Eliza, hujambo?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Unaenda kwenu au unaenda sokoni?
Nimetoka sokoni naelekea nyumbani.
Oh, sasa naomba nikuagize kwa dada yako Asha. Mwambie hivi, dada yake na Kifaile kasema hivi, fanya juu chini leo uende pale kwao na mazungumzo na wewe, sawa?
Sawa.
Usiache kufikisha ujumbe wangu.
Ondoa shaka, namfikishia taarifa kwa maana nimetoka sokoni, nipo naelekea nyumbani. Sasa hivi nafika namwambia.
Sawa, usisahau basi.
Haya, naenda.
Haya.
Haya.
Karibu sana.
Asante, mimi nimeshakaribia.
Karibu, hapa ni nyumbani, wala usiogope.
Asante sana.
Bila shaka wewe ni Asha.
Yeah, mimi ndo Asha.
Natumai ujumbe wangu ulikufikia na ndio maana mpaka saizi uko hapa.
Yeah.
Sawa. Mi kuna vitu, maana nikisema kitu namaanisha kimoja. Nina vitu vingi navyotaka kujua kutoka kwako. Kwa hiyo naomba unipe ushirikiano wa kutosha.
Sawa, wala haina shida. Ushirikiano.
Mi dadake na Kifaile nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka kidogo. Nilivyorudi hapa nilikutana na sintofahamu nyingi.
Kumuhusu kaka yangu. Kwa hiyo ndo maana nikaamua niagize mtu aje akuite ili niongee na wewe. Asha, wewe ni mwanafunzi?
Mimi kifaile, kifaile. Mimi